Sidqu hadith, awe mkweli katika mazungumzo yake. Kwa hivyo ikiwa hukupata ulimwengu, basi fanya bidii usikose hii sifa ya kuwa mkweli. Antakuna sadiqal lisan, kila unapozungumza unazungumza kweli, wala haijalishi shida na taabu ambazo kwamba zimekufikia wewe, ukawacha msingi huu wa kusema ukweli kwa sababu ya malengo ya kidunia. La tatanazal an hadha almabda alazim, hata itapelekea maisha yako yaingie kwenye talaf, poteze roho, poteze maisha. Lakin la takdhib. Walaqad jaa alhath ala as-sidq fi ghairi ma aya wa fi ghairi ma hadith. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza jambo la mtu kuwa mkweli katika maneno yake, na jambo la ukweli yani linashumulia, inaingia mambo mengi ndani. Kuna as-sidqu fil qawl, as-sidqu fil af'al, hatta as-sidqu fi niyatik, fi dakhilik. Lakini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wasidqu hadith, na ukweli katika mazungumzo. Fa fil hadith as-sahih min hadith Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu فيما أخرجه البخاري ومسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة ولا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا وإياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار ولا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhimiza na sifa ya kuwa mkweli. Alaikum bisidq, jilazimisheni na ukweli, kwa sababu ukweli yahdi ila albir, unakuongoza wewe katika kila la khairi. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na mambo ya khairi yanakulekeza wewe janna. Na hakomi mja kusifika na sifa ya ukweli mpaka Allah Jalla wa Ala anamuandika kule juu katika Al-Lawhul Mahfudh kuwa huu ni katika as-siddiqin. Kwa sababu ya kusema ukweli, Allah Jalla wa Ala anakukutanisha na wale wema waliotangulia ambao kwamba wamefika daraja ya as-siddiqin, unakuwa pamoja na wao. Wallahu Jalla wa Ala yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kunu ma'as sadiqin, na muwe pamoja na wale wasema kweli. Kadhalik Allah Jalla wa Ala anasema wala talbisul haqqa bil batil. يقول ابن عباس رضي الله عنهما فيما أخرجه القرطبي وغيره في تفسير الآية أي ولا تخلطوا الصدق بالكذب، musichanganye ukweli na urongo. Usiwe wewe ni mu'min sadiq wa fi nafsi alwaqt kadhib. Kuwa na sifa moja, an takuna sadiqan fi lisanik. والنبي صلى الله عليه وسلم anasema katika hadith sahih alladhi akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi wa ghayruhu, ana za'imu baitin 'inda rabad al-jannah liman taraka al-kadhiba walau kana muzaha. Mtume anasema mimi nimechukua dhamana ya kumwekea nafasi mu'min apate nyumba kwenye janna, liman taraka al-kadhiba, kwa yule atakayewacha kusema urongo, walau kana muzahan, hata kama ni kwa mzaha. Hadha sharafun adhim, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amechukua dhamana kuwa yeye atakuwa ni mtetezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uipate nyumba ndani ya janna. Maana yake ni kuwa wewe upate permit ya kuingia janna. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi Madarij as-Salikin, katika kubainisha fadhila na utukufu ya sifa ya ukweli, anasema waqad qassama Allah subhanahu wa ta'ala an-nasa ila sadiqin wa munafiq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewagawanya watu sampuli mbili, imma sadiq wa imma munafiq. Faqal liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim wa yu'adhib al-munafiqina in sha'a aw yatub alayhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim, ili Mwenyezi Mungu apate kuwajazi, awalipe wale wa kweli kwa ukweli wao, na awaadhibu wale munafiqina ay binifaqihim, kwa unafiki wao, insha, akiwa anataka kuwaadhibu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama amewagawanya watu ni wawili, hakuna kifungu chingine cha tatu. Imma an takuna mu'minan sadiqan wa imma an takuna munafiq. Kisha akasema Ibn al-Qayyim, wal imanu asasuhu sidq, iman msingi wake ni mtu kwa ukweli. Mtu ukimwona ana ukweli, ya hadha dalil ala imani. Wan nifaqu asasuhu al-kadhib, unafiki asas msingi wake ni urongo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arba'un idha kunna fik kana munafiqan khalisan, mambo manne yakikutana kwa mtu basi huyo ni munafiq piwa kabisa. Moja lilojitaja ni sifa ya urongo. Ndio maana munafiqin, abraz sifati almunafiqin ni sifa ya urongo. Kwa hivyo Ibn al-Qayyim anasema al-imanu asasuhu as-sidq wan-nifaqu asasuhu al-kadhib fala yajtami'u kadhibun wa imanun illa wa ahaduhuma muharibun lil-akhar. Haikutani sifa ya ukweli na urongo isipokuwa mmoja wapo humpiga vita mwenzake. Imma ikiwa wewe uko upande wa ukweli una nguvu zaidi, basi ukweli utapiga vita kadhib, iondoke uwe ni mkweli. Au ukiwa ni munafiq na nifaq ambayo imezidi ile iman, basi utakuwa ni mrongo na sifa ya mtu ukimwona ana ukweli, ya hadha dalil ala imani. Wan nifaqu asasuhu alkadhib, unafiki asas msingi wake ni urongo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arba'un idha kunna fik kana munafiqan khalisan, mambo manne yakikutana kwa mtu basi huyo ni munafiq piwa kabisa. Moja lilojitaja ni sifa ya urongo. Ndio maana munafiqin, abraz sifati almunafiqin ni sifa ya urongo. Kwa hivyo Ibn al-Qayyim anasema al-imanu asasuhu as-sidq wan-nifaqu asasuhu al-kadhib fala yajtami'u kadhibun wa imanun illa wa ahaduhuma muharibun lil-akhar. Haikutani sifa ya ukweli na urongo isipokuwa mmoja wapo humpiga vita mwenzake. Imma ikiwa wewe uko upande wa ukweli una nguvu zaidi, basi ukweli utapiga vita kadhib, iondoke uwe ni mkweli. Au ukiwa ni munafiq na nifaq ambayo imezidi ile iman, basi utakuwa ni mrongo na sifa ya sidqi itakwenda zake. Kisha anasema waqad akhbara subhanahu annahu fi yawm alqiyamah la yanfa'u al'abda wala yunjihi min 'adhabihi illa sidquhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea kwamba siku ya Kiyama hakuna kitu kitakachomnufaisha mwanadamu na kitu kitakachomuokoa na adhabu ya Allah tabaraka wa Ta'ala illa sidquhu, illa ukweli wako ndugu yangu katika iman. Hina qala Allah azza wa jal hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, hii ni siku ambayo kwamba itawafaa wale wa kweli ukweli wao, wale ambao kwamba walikuwa wa kweli ulimwenguni. Na ukweli wa kwanza antasduqa ma'a rabbika jalla jalalu, kisha uwe mkweli na wanadamu wenzako. Ayuha almu'minun, albai' mwenye kuuza, la budda an yakuna sadiqan fi tijaratihi, ni lazima awe mkweli katika biashara yake, ndiyo Allah jalla wa ala amtilie baraka katika biashara yake. Kunao baadhi ya Waislamu kama alivyoelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika biashara yake hatumii isipokuwa ni viapo vya urongo. Bidhaa imeingia ambayo imekaa pengine miezi kadha, akwambia hii imeingia jana, wallahi hii ni original, wallahi hii nimenunua kwa bei kadhaa, na yote anayoyasema ni ya urongo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fi alhadith as-sahih alladhi akhrajahu al-Imam an-Nasa'i min hadith Abi Dharr anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala thalathatun la yanzuru Allahu ilayhim yawm al-qiyamah Wala yuzakkihim walahum adhabun alim. Watu sampuli tatu Allah tabaraka wa taala hazungumzi na wao siku ya Kiyama, wala hawaangalii kwa jicho la rahma, wala hawatakasi na madhambi yao. Wa kwanza almusbilu izara, yule anaiburuza nguo zake, kanzu, masuruali, wa halumma jarra. Kadhalik almunaffiqu sil'atahu, hakadha yudhbat, almunaffiqu sil'atahu bilhalif alkadhib, yule anaifanyia advertisement bidhaa yake kwa mayamini ya urongo, wallahi kadha wallahi kadha. Na mwingine almannanu, yule ambaye kwamba anamsaidia mtu kisha anakwenda mbele anaanza kumtolea, fulani nilimfanyia hivi, fulani nilimfanyia hivi, mimi nilimsaidia kadha kadha. Haulai thalath Allah jalla wa ala hawatawaangalia kwa jicho la rahma wala hawatakasi, na wana adhabu kali ambayo kwamba inawasubiri. Ayuha almu'minun, la budda lilab an yakuna sadiqan, baba lazima awe mkweli, wa an yurabbi auladahu ala hadha alkhuluq alazim, awalelee watoto wake juu ya tabia njema ya ukweli. Usiwe mzazi unatoka nyumbani kwenda kutafuta riziki, na riziki yenyewe unayoileta nyumbani imekufikia wewe kwa njia ya kadhib. Kwa nini? Kwa sababu njaa inakusumbua. La tubali, unakwenda kusema urongo nje, mimi niko na kadha, mke wangu ni mgonjwa, sijui nini kadha kadha, maneno ya urongo tu. Alhasil ni kwa upate. Kwa hivyo al-ab la budda an yakuna sadiqan fi kalamihi hatta yatarabba auladuhu ala hadha alkhuluq alazim.